Hiki cha Mimi na Tanzania kinaletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde.
Ushinde!
Ndiyo, nunua ndoo moja rangi ya Sadolin, kwani kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe na picha ya zawadi uliopata itajitokeza.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Mpenzi mtazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha Mimi na Tanzania. Siku ya leo tukitokea hapa jijini Dar es Salaam, eneo hili la Mbezi. Na tumekuja kumuona dada yetu Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu ambaye ana matatizo ya ulemavu. Tungependa kujua nini hasa kinachomsumbua na je, sisi kama Watanzania tunaweza kumsaidiaje? Lakini kabla hatujaenda kuzungumza naye, ningependa kuzungumzia mambo makuu matatu siku ya leo. Cha kwanza ni kutoa pole za dhati kupitia kipindi cha Mimi na Tanzania kwa niaba ya Africa Media Group kwa Wanakagera na wale wote waliopata maafa na wale wahanga wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera. Ni Watanzania wenzetu, ni ndugu jamaa na marafiki, tunawaombea kila laheri, lakini vile vile tunaomba Watanzania wengine na wale mnaosikiliza kipindi hiki walioko nje ya Tanzania, tuongelee Kongo, Burundi, Rwanda, Malawi na nchi mnazoona kipindi hiki, tunaomba mtusaidie. Kutoa ni moyo, usambe utajiri, na tunaambiwa kwamba tayari tovuti ya serikali inaweza kuanza sasa kuwasiliana na watu. Tunaambiwa Wizara ya Habari imekuwa ikiongoza hili na Wizara ya Mambo ya Nje. Tunawaomba tafadhali muendelee kutusaidia. Toa chochote ulichonacho. Maafa yamewapata wale, lakini hata kesho yanaweza akatupata sisi. Tunawapa pole sana. Pili, napenda kuzungumzia suala zima la mtoto aliyebakwa katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo. Tunaambiwa kesi imeanza kunguruma tarehe 15 mwezi wa 9, ndio ilikuwa siku ya kesi, na hakimu aliwapandisha kizimbani wale yule muhusika na wale walalamikaji, na tunaambiwa kesi inaendelea. Tunamtakia kila laheri hakimu huyu aweze kuangalia swala hili kwa jicho la tatu, kama mtoto wake, kama ndugu yake, kama Mtanzania na kiongozi, mtoto ambaye anakuja kwa kiongozi wetu apewe haki yake, kwani tunaamini haki yake ilipokonywa, na hatuwezi kufunga kesi hii, lakini tunaamini sheria itafuata mkondo wake bila upendeleo wowote. Suala la tatu ni suala zima la baba Mtanzania mwenzetu tuliyemhoji wiki iliyopita, aliyetokuwa anazungumza kutoka Magomeni, aliwaomba msaada na tuko naye kwenye simu sasa hivi. Tunapenda tuzungumze naye atuambie alipata kiasi gani. Alikuwa amepoza upande mmoja, aliomba pesa za matumizi za madawa. Tunataka tujue mpata kiasi gani na anakwenda kuzifanyia nini. Hello?
Halo.
Unanisikia mzee?
Nakusikia mama, endelea.
Heshima yako na pole sana, na tunapenda tena ujitambulishe kwa Watanzania kusudi waweze kukumbuka ambao waliweza kutazama kipindi chako na kukuchangia.
Mimi naitwa John Gamaya,
Ndio.
ninakaa hapa Magomeni Kondoa.
Magomeni Kondoa. Hebu tuambie Watanzania na watazamaji wangependa kujua hadi leo hii ni kiasi gani ambacho umeweza kupata kupitia michango ambayo tuliweza kuwaomba.
Hadi leo hii jumla ya pesa ambayo nimepata
Ndio.
ni 769,000
769,000.
kwa mchanganuo ufuatao yamo matumizi na pesa taslimu iliyobaki.
Okay, na matumizi na pesa hizi unakwenda kufanyia nini mzee Gamaye?
Principally hasa kwanza ni matibabu.
Ndio.
Katika hii pesa matibabu kwa kweli ni jambo namba moja.
Sawa, kila laheri. Na unawaambia nini watazamaji?
Watazamaji kwa kweli nawaambia nia yangu ni hatimaye kutibiwa pale hospitali ya Muhimbili Moi,
Okay.
na pale kwa kweli pesa inahitajika nyingi nyingi, kama kuanzia milioni 3.5 na kuendelea.
Tunaomba
Ndio maana naendelea na matibabu sasa hivi, mengine mengine mazoezi ya hao tiba za Kichina
sawa mzee Gamaya, tunakutakia kila laheri. Tunaamini watazamaji wanasikia na bado namba zako za simu zinaonekana katika luninga. Kwa mara ya mwisho watakaotaka kuendelea kukuchangia watakuchangia, na naamini kuna baadhi ya marafiki ambao wamewasiliana na wewe ambao ulipotezana nao toka ukiwa sekondari.
wamefanya hivyo, wachache wamefanya hivyo.
Asante sana mzee Gamaya, kila laheri.
Nashukuru sana mama, Mungu akulinde pia na akulinde katika kazi yako.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, sasa tunakwenda kuungana na Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu, anaitwa Dada Sophie, na ni katika nyumba hii, eneo hili hapa, tunatokea Mbezi siku ya leo. Tungependa hasa kutaka kujua familia hii inatuambia nini na hali hii aliyokuwa nayo imeanza wapi, alizaliwa nayo, alishawahi kukaa, na je, kuna matumaini yoyote ya yeye kupata nafuu ama hata kupona kabisa kusudi arudi kuwa kawaida, aweze kujenga nchi yetu na kuleta maendeleo kama walivyo Watanzania wengine. Na kama unavyomuona mpenzi mtazamaji, huyu ndio Sophie na unamwona amelala. Tulipokuja hapa tumemkuta amelala, na ukiangalia ana ulemavu wa viungo, inakuwa ngumu sana kuvinyoosha viungo vyake. Lakini anaonekana anapata sense pale ambapo anaguswa sehemu muhimu, maana tumeonyeshwa sehemu ambayo ukimgusa na tutaigusa baadaye inapata maumivu. Kwa hiyo tumeambiwa na daktari kuna umuhimu wa kumpatia, kuanza kumshughulikia kwa sababu kuna uwezo wa yeye kupona na akawa kawaida kabisa. Lakini kabla hatujaendelea na Sofia na kutaka kujua eneo hilo la mguu ambao akiguswa anapata mshtuko, tunapenda tusikie haswa historia ya Sofia. Ungana nami nizungumze na mama yake Sofia. Mama, ujitambulishe, unaitwa nani na una watoto wangapi?
Mimi naitwa Mantumu Saidi Mohamed.
Una watoto wangapi?
Wanne,
Wanne. Sofia ni mtoto wako wangapi?
watatu.
Watatu. Wengine wako wapi?
Mmoja mkubwa amefariki, wa pili ndio huyo hapo nje.
Pole sana. Huyo wa kiume alikuwa amekaa hapa.
Wanne, watatu ni Sofia, wanne ni Hemedi Shabani Omari Kibwagare.
Watatu. Ni yupi?
Yeye hayupo, yuko mkoa.
Hayupo. Na kwa hiyo hii ndio familia yako.
Ndio familia yangu.
Na baba yao yuko wapi?
Baba yao amefariki.
Amefariki pia. Pole sana.
Asante.
Sasa watu wangependa kujua Sofia, nini kimemtokea Sofia? Ulimzaa mwaka gani na hali ilikuja kubadilika? Alizaliwa hivi, alizaliwa na ulemavu?
Sofia alikuja kuchukuliwa na baba yake wakati ana miaka 18.
18. Babake alikuwa anaishi wapi na ulikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi Mbwewe.
Mbwewe.
Akaja kumchukua kwa sababu yeye tuliachana siku nyingi. Kuachana siku nyingi, akaja akasema kwamba mimi nachukua watoto niwapeleke kwa bibi yao. Sasa kupeleka kwa bibi yao ndio Sofia akafanya nini? Wakaenda akamuozesha huko kwao
Wakamwozesha. Alikuwa na miaka mingapi wakati anaozeshwa?
18.
18.
Mimi bila kujua. Mimi huyu mtoto kapata mimba bila kujua. Kapata mtoto bila kuelewa, ndio kaja kuangushwa na ugonjwa wa kifafa.
Kwa hiyo ana mtoto Sofia.
Sofia mtoto wake naye amefariki ikiwa ana miaka 8.
Mtoto wa Sofia alikuwa na miaka 8.
Alikuwa na miaka 8.
Alifia wapi?
Hapa hapa.
Ilikuwaje?
Kaanza homa Jumaa, Jumamosi, Jumapili anafariki.
Miaka 8.
Miaka 8. Sasa ni kwamba badala yeye mimi kuitwa huko kwa mumewe ndio kwenda kumchukua Sofia. Sofia kwenda kumchukua hana hali. Hana hali Sofia, mimi nimemkuta kajikunja havifai. Ndio nikahangaika naye mimi kwenda hospitali mpaka nikaenda hata kwenye makanisa ili nataka msaada. Baba yake hakufika kumwangalia mwanae, wala mumewe naye amefariki bila kuja kumuona mkewe, hata kwenye msiba mwanae hakufika. Mama mkwe amefariki, mumewe kafariki, baba yake kafariki hivi vijuzi, baba yake Sofia.
Babake Sofia.
Sasa ndio nikaona sina jinsi. Swala hili ngoja nilipeleke kwa wataalamu watakaonisaidia. Basi ndio hivyo mnavyomuona Sofia mpaka sasa hivi yuko kitandani kwa miaka 25.
Kwa hiyo baada, hebu tuelezee vizuri, alivyojifungua kifafa kikampata, kifafa cha uzazi.
Walivyonieleza, kwa sababu mimi sikuona alivyojifungua.
Alijifungulia nyumbani, alijifungulia hospitali?
Kwao wanasema kwamba kajifungulia nyumbani.
Alijifungulia nyumbani.
Nyumbani. Sasa kujifungulia nyumbani ndio akaangushwa na kifafa cha uzazi. Hapo hapo ndio palipoanzisha Sofia kuitwa mimi kwenda kule kwao. Sikuongea naye mwanangu, kishafunga kauli.
Mpaka leo Sofia sijazungumza naye. Yaani tangu achukuliwe na baba yake akaenda naye kwao, Sofia sijazungumza naye mpaka hadi hii leo. Sofia nimemkuta huyo udenda unatoka mwingi. Sofia huyo ukimpa maji anatokea puani, ukimpa uji unatokea puani. Ndio nikahangaika, nimehangaika sana. Nimehangaika sana tena.
Ukisema umehangaika sana, umeenda wapi? Umejaribu vitu gani?
Nimejaribu, nimeenda hospitali kuambiwa kwamba hatuoni kitu. Nikajaribu nikaenda kwa kienyeji.
Kwa kienyeji.
Nikaenda kwa mtaalamu wa kwanza, ananiambia huyo mpeleke kwa babake. Baba yake anasema mimi simchukui. Nikarudi naye kwa mwingine wa pili, akaniambia mpeleke kwa babake ndiye atajua kwamba huyu mtoto ataponya vipi.
Kwa nini walikuwa wanasema hivyo? Walikuwa wanadhani babake amemfanya nini?
Sijui, kwa sababu hicho ni kitu ambayo sikijui ndani yake. Sasa kuja mwingine watatu ndiye akasema kwamba bwana, wewe utahangaika, utaliwa hela yako bure. Kwa hiyo tafuta cha kufanya. Ndio kaanza kupeleka wapi? Kanisani. Kwa hiyo ndio nikaishia hapo.
Na Sofia toka ulivyomuona na sasa hivi anaendeleaje?
Kwa sasa hivi naona kwamba afadhali, kwa sababu huyu miguu hii ilikuwa inagota pale kwenye uso. Alikunjwa kama ngata.
Alikunjwa.
Lakini kwa sasa hivi naona ni mtu ananyooka na amekuwa kama binadamu. Lakini alikuwa hali mbaya sana Sofia.
Na ni kitu gani ambacho mnafanya sasa kusudi kutoka hali aliyokuwa, unasema miguu yake ilikuwa inafika mpaka kichwani, sasa hivi inarudi. Ni kitu gani unachofanya kuhakikisha inaendelea kurudi?
Nilipewa mafuta kule kanisani ndio nampaka paka haya kumnyoshea nyoshea.
Kwa hiyo wewe ndio mama, wewe ndio baba.
Mimi ndio mama ndio baba. Hapa nimefanya kusaidiwa, kuna baba alionisaidia kwamba kaa hapa. Nyumba yangu mimi iko Manzese, lakini baba alinifukuza muda mrefu na mwanangu huyu.
Nani alikufukuza?
Wewe baba watoto wangu mume.
Mume. Sasa amefariki.
Mpaka sasa hivi amefariki, lakini hata mirathi imeshikwa na watoto wa nje,
Sio watoto wa ndoa.
sio watoto wa ndoa. Na mimi siwezi kufuatilia kwa hali ya mgonjwa kama huyu.
Mpenzi mtazamaji, hicho ni kipindi cha Mimi na Tanzania na ni sehemu tu ya kwanza ya kipindi hiki cha leo, tukitokea hapa Mbezi Msigani. Siku ya leo tumekuja kumwona Mtanzania mwenzetu, dada yetu, na tumemsikia mama yake. Dada Sofia hawezi kuzungumza, amepata kifafa cha uzazi na kuanzia amekipata hadi leo hii, basi sauti yake ni ngumu sana kutoka. Lakini mama mtu anazungumza maadhi aliyokutana nayo kuanzia amemkabidhi mtoto kwa baba yake na amerudi akiwa hivi. Tutarudi sehemu ya pili kumsikia mama huyu, swala zima la ndoa, swala zima la mirathi, swala zima la kumtibu mtoto huyu na nini anachowaomba Watanzania. Usiondoke, ungana nasi. Kipindi ni Mimi na Tanzania.
Kwangua ushinde.
Ushinde!
Ndiyo, nunua ndoo moja rangi ya Sadolin, kwani kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe na picha ya zawadi uliopata itajitokeza.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Mimi na Tanzania tukitokea jijini Dar es Salaam hapa eneo la Mbezi Msigani. Tumekuja kuongea na Mtanzania mwenzetu, na wale mliokuwa mnajiunga kwa sasa hivi, kipindi hiki kinatokea hapa leo hii Dar es Salaam kuzungumza na binti ambaye amepata kifafa cha uzazi na hawezi kuzungumza tena. Tunazungumza na mama yake kujua hali halisi. Napenda nitoe shukrani za pekee kwa Global Publishers ambao walituletea habari hii tuliweza kuijua, na tuko na mwakilishi wa The Global Publishers Bi Imelda Mtema ambaye ameweza kuacha shughuli zake na kuongozana nasi kutuletea, kutuonyesha maeneo haya, kwa sababu maeneo haya saa nyingine yamejificha, sisi hatuwezi kujua maeneo kama haya. Tuchukue fursa hii kuwashukuru sana Global Publishers. Asante sana Bi Imelda. Lakini kikubwa wa Tanzania na wale mnaotazama mna visa kama hivi, basi msiache kuwasiliana nasi kwa kupitia tovuti yetu ya Mimi na Tanzania.
Facebook ya Mimi na Tanzania na Instagram ya Mimi na Tanzania na Instagram ya Hoycetemu. Mtuambie, mtuletee visa, kwani kipindi hiki ni kipindi cha Watanzania wote, hakichagui, hakibagui, kila mtu ana haki ya kusikilizwa. Mama, utuambie ilikuwaje ukafika katika magazeti haya ya Global Publishers?
Nashukuru, asante. Mimi kuna kijana alikuja, ni kama wafadhili wanaonisaidia sumni sumni za kununua sabuni. Kaja akamwangalia Sofia, akasema mama, ngoja nikwambie kitu. Kuna magazeti ya Uwazi. Nenda kachukue gazeti na namba, halafu utawapigia, utawasikiliza, utapata msaada. Mimi nikaenda, yule mtoto akaenda kule, akanushia namba ya gazeti la Uwazi. Kunushia namba na mimi nikapiga. Kupiga asubuhi yake, labda nimekaa siku 4. Siku ya 5 napata ripoti. Napewa pole, pole nyingi tu. Pole nyingi tu, na nikashukuru sana. Nimepata 100,000. 100,000 ile naona imenisaidia sana kuchukua sabuni za Sofia, kuchukua mapampasi ya Sofia, kuchukua chakula anachokihitaji Sofia. Kwa hiyo ninashukuru sana. Ninashukuru Watanzania wenzangu kwa kulipokea hilo.
Una mtu yote ambaye anakusaidia ukiwa na Sofia hivi kama kazi yake sasa hivi? Maana ni kazi kama kazi nyingine, masaa 12, masaa 24 unamtumikia.
Niko peke yangu, sina msaidizi yoyote. Mimi hapa nilipo sina dada, wala sina mama, wala sina bibi au babu. Niko peke yangu na familia yangu kama uliokuta hapa.
Na unafanya shughuli gani kukimu maisha yako?
Mimi shughuli sina, ni kama vijana ndio hao hapo. Huyu ni mtoto wa mdogo wangu, ndio hao wote wanaonisaidia saidia. Wakitoka wamekwenda kujenga jenga huko, wakija wananipa chochote. Nashukuru. Ndio hicho.
Umesema hapo unaishi kwenye nyumba umepewa na Msamaria, lakini una nyumba yako Manzese, ilikuwaje?
Manzese nyumba ile yule baba, mimi nyumba ile nilinunua mwenyewe kiwanja kile. Sasa tukachangia kujenga wote. Tumejenga wote. Sasa badala kuona kwamba huyu mtoto anaumwa, akaniambia bwana wewe urudi nyumbani kijijini kwetu Handeni.
Urudi nyumbani wapi? Kijijini ni wapi? Kwenu wapi?
Kamwambia sirudi. Akasema kama hurudi basi uondoke. Nikamwambia siwe tabu. Mimi huyu wakati huo ndio anaumwa.
Lakini wakati huo tayari ameshamchukua mtoto.
Wakati huo ndio anaumwa Sofia.
Tayari ameshaolewa.
Tayari kaolewa na mtoto kazaa.
Kaanza akaumwa ukarudi naye.
Na ndio akasema kamchukue mwanao.
Ukamchukua mtoto
Nikaenda kumchukua kwao yeye, kwa bibi yake mzaa baba. Ndio mimi nikaja naye Dar es Salaam, ndio akasema nirudi kwetu. Kamwambia isiwe tabu, kama ndio chanzo cha kuachana sawa. Mimi nikamchukua Sofia, mimi nikapangisha Tandale. Kaishi naye. Huyu baba akasema kwamba huwezi kupata tabu kwa kupangisha, twende ukakae huku. Nikamshukuru sana. Mimi ndio kuja hapa, baba yule kanichukulia kiwanja hapa. Ikawa akanisaidia saidia kujenga nini. Basi nikashukuru Mungu.
Umefanya chochote na wanasheria? Umeamua kufuatilia ardhi, kufuatilia?
Nilifuatilia kila kitu. Semeji yangu akaja kuchukua karatasi yangu.
Alikuja kuchukua wapi?
Alikuja hapa hapa.
Na ukampa?
Nilikuwa nimetoka. Sasa akakuta mtoto akampa babake mdogo, akaona ni sawa tu. Sasa baadaye kuchukua akaenda kumpa mke mdogo. Huyu aliyokufa naye, mke wa kaka yake.
Yaani baba mkubwa akampa mke wa kakake.
Kwa hiyo ndio sasa anakataa nao mpaka leo, na ndio kapewa madaraka na hela inakopitia sikujui.
Ameiuza hiyo nyumba, amefanya nini?
Hajauza bado.
Wanakaa pale.
Wanakaa pale.
Uliolewa kanisani, uliolewa
Nimeolewa kwa Kiislamu.
Kiislamu. Kwa hiyo ni mke wa mkubwa. Kiislamu unaoa ndoa nyingi.
Ni mke mkubwa. Naam.
Lakini kile kiwanja kilikuwa cha kwako.
Kilikuwa cha kwangu. Kwa sababu nilikuwa najihangaisha sana. Na yeye alikuwa anakataa kwamba tujenge hapa, tukijenga hapa ndio kwetu. Hatuwezi kujenga hapa kwa Wazaramo. Nikamwambia sio vizuri.
Semeji yake akasema nunueni hicho kiwanja. Yaani palikuwa kajumba ka udongo. Ndio tukachukua, mwenyewe huyo ni Msukuma, akaenda zake. Sasa baada ya kujenga ndio yeye kuoa wanawake wengi, ndio mimi kuona sio wa maana, ndio mimi nikaepukana naye. Sasa ndio hapo akabadilisha nini? Akabadilisha hati ya kile kiwanja.
Ungepewa nafasi ya kukutana na kiongozi yoyote, hasa waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo na makazi, Mheshimiwa Lukuvi, ungemwambia nini kuhusu haki yako ya ardhi na nyumba?
Ningeshukuru kama ningekutanishwa naye ili nipate nini, apate kunifafanulia, kwa sababu ni kitu kinaniumiza moyo wangu. Wanangu hawawezi kurudishwa nyuma ikiwa ni watoto wa ndoa. Nilitaka wanangu wawe mbele ya nyumba ile. Sasa hivi ni watoto wale wa wenzangu ndio wanaosimamia nini mirasi na huyo mama wao mdogo, na ndio wanaojua kwamba kama wanaweza kuleta mia huko au wasilete.
Uliwahi kuachika? Alishawahi kukupa talaka mume wako?
Mume wangu nilipewaga talaka na mdogo wake, mume wangu akakataa. Tulienda mpaka mahakamani Magomeni, lakini akakataa, akasema mimi mwenyewe sijampa talaka. Tutarudishwa nyumbani kwamba kama mnapendana mtarudiana, basi mje mtie saini tujue mmerudiana. Kama tena hamtarudiana mtuambie. Sasa mimi badala kufika nyumbani kule, yule bwana akakataa kunipa talaka na tukaishia hapo. Akawa yeye ni mtu wa magari, kwenda huko kwenda kule.
Pole sana.
Asante sana.
Turudi kwa Sophie. Nini mahitaji ya Sophie katika kila siku anavyoendelea kuishi na kukaa na wewe hapa? Mahitaji makuu ya Sophie ni yapi?
Mahitaji ya Sophia ni kwamba huyu ni mtu ambaye ukikaa muda wa wiki mbili tatu lazima wekewe madripu. Sophia anaweza kukaa wiki hali. Sasa sielewi kinachomsibu nini, ni madawa kununua, nani, unaweza kuchukua glucose ukiona huwezi kumpeleka hospitali, kwa sababu kutoka hapa mpaka hospitali ni pesa. Upate usafiri kutoka hapa mpaka Tumbi ni pesa, au Muhimbili ni pesa. Pesa sina. Sasa natumia hapa hapa tu, nikipata sumni, nikiona kama hana maji, ukiona anatoka udenda mwingi sana, najua maji hana mwilini. Naenda kuchukua glucose. Nampa, vinasaidia hivyo hivyo. Na mapampasi ndio yanayonisumbua sana.
Tumekuja hapa tukapishana na daktari. Daktari amesema kwamba ametuambia kwa haraka haraka kwamba ugonjwa anachoumwa Sophie kunatibika, lakini itamchukua zaidi ya mwaka kufanya hivi.
Ndio.
Wewe amekwambia nini kama mzazi?
Kaniambia kwamba huyu anapona, lakini inabidi utafute nini? Milioni 1.
Anataka milioni 1.
Milioni 1 kwa sababu itakwenda mwaka mzima. Lakini atainuka kwa sababu hii ni mishipa imejifunga. Kamwambia niachie namba yako. Mimi nikiona nimepata sumni nitakuita, nakuja kumfanyia tiba.
Sophie alivyokuwa mdogo, aliondoka hapo akiwa na miaka mingapi?
18.
18. Nadhani alikuwa na ndoto yake. Alikuwa anasema akimaliza shule angependa kuwa nani? Unakumbuka?
Sophia yeye alikuwa anasema kwamba mama, mimi nikiwa kama nimemaliza shule, mimi nilitaka nifanye masuala ya udaktari au nifanye masuala ya nini ya kwenda kwenye nani, ya kwenda kwenye nini ya wenye muziki ya steady show. Kwa hiyo ndio ahadi zake.
Lakini wala usijali Sophie, utapona eh? Sawa mami? Eh? Tunakuombea na tunajitahidi upate dawa upone, urudi kwenye ndoto zako. Sawa mami? Eh? Sasa Mama Sophie, Watanzania wanatizama kipindi hiki wangependa kumsaidia Sophie. Tunaamini kwamba hiyo milioni 1 tunataka tumchangie kusudi aweze kuanza kutibiwa na daktari ambaye tumekutana naye hapa. Na mpenzi mtazamaji, ni kuonyeshe kitu, lakini kama hakitatokea basi usinilaumu, mimi sio daktari.
Lakini alimgusa sehemu fulani Mama Sophie mtoto. Na ni hapa Kuna sehemu Sophie nagusa Sawa Najua itauma, kama itauma basi uniambie nijue. Na ameniambia akigusa hapa, angalia sura ya Sophie mpenzi mtazamaji, kuonyesha kwamba anasikia bado anapata sense, anapata maumivu. Kwa hiyo dokta ametuhakikishia kwamba anaanza na yeye katika maeneo haya, na shida iko hapa ambapo ukimgusa tu hivi anapiga kelele. Kama unavyomuona sura yake kidogo hairidhishi, anakuwa hataki kuguswa eneo hili. Kwa hiyo ina maana kwamba bado tuna imani tukiendelea na tukifanya kila wakati mazoezi, vitu dawa kuchua. Anasema hataki kumpa dawa, lakini atadili na mishipa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, naomba tu kabla tujafunga kipindi basi ufike wakati wa sisi kuanza kumchangia Sophie. Na naamini Mama Sophie sio tu kwa hela milioni 1 tunayoiomba kwa ajili ya matibabu, kuna vitu vingine. Hebu vitaje vya haraka haraka ambavyo unahitaji msaada kutoka kwa watazamaji.
Mimi ninachohitaji labda ni vyakula. Anaweza kuchagua chakula na hela sina. Vyakula, anaweza kupenda maziwa, anaweza kupenda ubwabwa na hela sina. Kwa hiyo vyakula naona ni muhimu sana ili apate kula, alizike na kile anachokitaka.
Swali la mwisho Mama Sophie, kabla hatujafunga kipindi, kumekuwa kuna wingu la wanawake wengi wanakuwa wakifarakana au kutokuelewana na waume zao na kuachia waume zao kuchukua watoto kuwapeleka kwa mama zao, kwa wake zao wadogo, kwa watu wasiowajua, wakidhani kwamba wanaepusha mizigo. Lakini baadhi au wengi wa wanawake hawa wanakuwa sasa wakipokea malalamiko, au watoto wanakwenda kuteseka, wengine wanakwenda kunyanyasika, na wengine wanakwenda kwenye, hasa watoto wa kike, kwenye ndoa za utotoni kama ilivyokuwa kwa Sofia. Nini ujumbe wako kwa wanawake hao?
Kwa wanawake kama hivi kwamba mwanangu alichukuliwa kaenda kwao, ni kwamba ameenda kwa wanawake wenzangu, ndio akaenda kuumia huko. Kwa hiyo imani ikawa imenitoka ya hivi kwamba mwanangu amefanywa nini. Yaani Mungu anisamehe kwa hilo, sababu nilisema hivyo kwamba mwanangu kaumizwa. Kwa hiyo mimi ninawasihi kwamba ni afadhali mtu kama una mwanao baki naye. Usipate hasira kwamba mradi mwanaume kaniacha ana mwanamke mwingine kule nimpeleke mwanangu. Wewe ndio ulioona uchungu. Baki na mwanao, pata shida naye, kunywa uji naye, lakini usimpeleke kwamba babake sikaoa. Mimi naona sio vizuri.
Mama Sophie, tu kupe pole sana na hongera kwa kuweza kuchukua shughuli hii. Ni shughuli ngumu, ni shughuli kubwa, na ni kila inahitaji nguvu zako na akili kila siku. Tunakutakia kila laheri na usichoke, kwa sababu mtoto huyu ni mtoto wetu sote. Watazamaji wangependa kukuchangia, tunaomba utaje namba zako za simu tafadhali.
Namba yangu ya simu 07 16 63 25 41.
Rudia tafadhali.
07 16 63 25 41.
Mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania. Tunafika tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo tukitokea jijini Dar es Salaam hapa Mbezi, Msigani. Shukrani za kipekee kwa Global Publishers kwa kutuletea habari hii, lakini kikubwa, wapenzi watazamaji, imefika wakati wa kuchanga. Kutoa ni moyo, usambe utajiri. Sofia ni mtoto wetu, ndugu yetu, dada yetu, Mtanzania mwenzetu, mama mwenzetu, na tumesikia hadithi na maadha aliyopitia, lakini tunaweza tena kumrudishia imani yake binti huyu aweze kuendelea na maisha ya kawaida. Niwatakie kila laheri, niwashukuru sana kwa kuendelea kutuchangia kuokoa maisha ya Watanzania wengi. Nikuage siku ya leo, naitwa hoycetemu, niko na Kim Magawa na Imelda Mtema kutoka Global Publishers, nasema alamsiki.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde.
Ushinde!
Ndiyo, nunua ndoo moja rangi ya Sadolin, kwani kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe na picha ya zawadi uliopata itajitokeza.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.